Wimbo ambao wameutoa unaitwa Sensema, eh? Sensema. Ule wimbo mimi Baddest aishanisikilizisha kama siku 7 au 6 zilizopita. Umeona bana? Akionyesha kwamba ni ngoma yake. Lakini this time around nadhani S2kizzy aliamua kumuondoa Baddest na akaamua kuwaweka Rayvanny na Harmonize. Mimi sitaki kuamini kwa Rayvanny kwamba anaweza akashindwa kutunga wimbo mkali, kwa sababu Rayvanny ni msanii ambaye ana talent kubwa sana. Lakini hili chaka, kama atakuwa ameingizwa chaka, atakuwa ameingizwa chaka na S2kizzy. Kama ingiza chaka wenzake na wameonekana sasa, mwisho wa siku unaleta ugomvi, unaonekana kama wameiba idea na vitu kama hivyo. Lakini mimi nachoamini 100% kwamba Baddest ni msanii ambaye ile miendo ndio miendo yake. Kwa kuna namna moja au nyingine wamemkwangua. Sasa walomkwangua ni nani? Ndio najiuliza. Ni S2kizzy au ni hao mabwana wawili kati ya Harmonize na Rayvanny? Sasa sisi kama Seven Media, sisi ni chombo cha habari. Umeona bana? Hatuwezi kutoa habari bila kuwa na uhakika wa kile ambacho kinaendelea. Tutamleta Baddest hapa. Asipojibu tunajua kabisa. Unajua kuna mwizi anaweza akaiba hasijibu chochote. Umeona vizuri? Mpaka waende wamfinye. Unajua polisi wanakuwa na mfumo fulani hivi wa kufinye ndio na jamani, ni kweli niliiba huu wimbo. So hatutalazimisha hivyo. Lakini tunachokiamini ni kwamba Baddest alikuwa na hiyo idea na ameshanisikilizisha kabla, lakini na wao pia wameimba vile vile na kwa producer yule yule. So kwa namna moja au nyingine inaonekana tatizo hapa ni ndugu yangu wamuita Wiz Khalifa wa Tanzania, S2kizzy.